Baada ya timu za kitaifa ya Kenya na Tanzania kutolewa kwenye robo fainali ya mashindano ya CHAN 2024,
Sisi ni kama tsunami Tanzania. Tena naomba niongee kwa kusimama. Hii taarifa iwafikie Wakenya kokote mlipo. Wakenya kokote mlipo, Tanzania ni kama tsunami.
Hali ya ushindani baina ya mataifa haya mawili imeendelea kuchukua sura mpya. Sasa ili kumaliza mzozo huu, soka imepangwa kwa timu kutoka pande zote mbili zikikutana kwa mechi ya kirafiki ya kukata na shoka.
Nimeona watu kama wameanza kuingia ingia uoga hivi. Na majirani zetu wa Kenya, mheshimiwa, kila ukiingia mtandaoni sasa hivi ni kama wanatujaribu hivi.
Mechi hii itafanyika tarehe 12 mwezi wa Septemba mwaka wa 2025, huku timu ikiwa ni Bandari Football Club ya Kenya ikikabiliana na Yanga Sports Club kutoka Tanzania, na tukio hilo litapambwa kwa burudani ya kipekee.
Na kukanyagwa. Hii Morocco ilikuwa na red card. Si tulikuwa na red card na tukaikanyaga tukaua. Mbona wao hawezi kupiga wakiwa 11? Kwani wako chini aje? Akina Moneka ni hapa tu. Waende walale huko.
Mashabiki wa pande zote mbili wanatarajia michezo hiyo kwa hamu kubwa, huku wengine wakijiuliza, je, Bandari itafua dafu dhidi ya Yanga ama itakuwaje? Na je, michezo hii ya kirafiki na ligi itasaidia kufuta bifu la muda mrefu baina ya Kenya na Tanzania? Lakini nitakuachia wewe mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa hashtag ya leo. Hivi unahisi baada ya mechi hii kali itakayoweza kuchezwa tarehe 12 ya Septemba, hivi unahisi ili bifu la Kenya na Tanzania litapungua ama itakuwaje?
If you know you bought a ticket for the Morocco versus Tanzania, please avail yourself in Benjamin Mkapa Stadium. Please make sure you travel and go and support Morocco.
Usikose kusikiliza hashtag ya leo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.